Mtume alayhi salatu wassalam mfano katuamrisha sisi kufuga ndevu, na wala haina gharama. Yaani ndevu ni kuambia ni nywele zinaota hapa kwenye kidevu hapa, ndio ndevu. Hazina gharama, hazina uzito wote. Alichokuambia Mtume alayhi salatu wassalam, ziachie ndevu na punguza masharubu. Kakwambia hivi. Sasa kuna watu humu wanasikiliza wake zao, mwanamke tumsikilize, hizi mimi sizipendi, hizi ndevu itazipendi. Mwambie pumbavu wewe, upendi hizi. Hii ni sunna, ni amri ya Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa mke tu aweza mgeuza mtu. Mkewe kadai kwamba hapendi ndevu, basi na jamaa aenda mbio kwenda kunyoa ndevu. Haya, utakuwa umempenda Mtume kuliko mkeo? Si wazi kabisa kwamba wewe umempenda mkeo kuliko Mtume alayhi salatu wassalam, na ndiyo maana umekhalifu amri ya Mtume alayhi salatu wassalam, ukakubali maelekezo ya mkeo na mfano wa mambo mengine. Ikhwa, kuna baadhi ya vitu vina uzito, vina gharama ambavyo vya kiibada. Alafu kuna baadhi ya vitu havina uzito, havina gharama. Hebu niambieni, swala la kufuga ndevu kuna gharama gani? Yaani angalau ungeambiwa hebu funga Jumatatu, funga Jumatatu na Alhamis. Yaani kidogo katika funga kunakuwa na uzito, kwa sababu ibada ina uzito kidogo, au sio? Mara nyingine ukafunga ukaacha, yaani kidogo kuna uzito. Haya, swala la ndevu lina uzito gani? Yaani wewe kuachia ndevu, uzito uko wapi? Yaani ni nywele zinaota zenyewe, ndevu ni zinaota zenyewe. Wewe waambiwa kuziachia tu, yaani kuziacha kwake ndio ibada yenyewe. Kuna uzito gani? Bali kuna watu humu anafadhilisha vitu vingine kuliko amri ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kuna mtu ameenda kununua pantaloni lake huko Memoria huko shilingi 500, isibali hilo shilingi 500 tu. Aambiwa Mtume alayhi salatu wassalam asema kata, ipunguza, isivuke kongo mbili. No. Apata uzito kweli kweli, shilingi 500. Wakati wenye imani yuko tayari kuiachilia mbali hiyo 500, au hata kikata ile suruali aliyonunua shilingi 500, wewe jalia hata umenunua shilingi 10,000, twende hivyo hivyo. 10,000 ni nini bwana katika amri ya Mtume alayhi salatu wassalam? 10,000 ni nini katika makatazo aliyokataza Mtume alayhi salatu wassalam? Kwa hivyo mtu ataingia, nikate suruali yangu, kwa sababu ya shilingi 10,000 yake au 5,000 yake. Huyu bado hajaelewa uzito wa amri ya Mtume alayhi salatu wassalam, hajafahamu uzito wa kuasi amri ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ndio maana yake. Lakini leo kama angejua, angekuwa wa kwanza yeye kushajiisha wenzie. Kwa hiyo tusilaumu sana jamani, kikubwa zaidi mkulingania watu, kuwafahamisha watu. Wengi humo hawajafahamu. Yaani wengi ukiwaambia fanya hivi, haona inawezekanaje? Hajui yeye anachokisema. Hii ndiyo jamii tunaishi nayo kwa hakika.